Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale waliovalia jezi rangi ya bluu walianza kupata goli lao la kwanza ndani ya kipindi cha kwanza dakika ya 20 lililofungwa na Aliusi, goli lililodumu hadi kumalizika kwa kipindi cha kwanza. Kuanza kipindi cha pili, timu ya Wizara ya Katiba na Sheria ilitaka kusawazisha goli hilo, ila jitihada zao ziligonga mwamba pale dakika 64 Isa Abasi alipoipatia timu yake goli la pili kwa njia ya penalty, na dakika 77 Aliusi tena akaandika goli la tatu. Team captain wa Wizara ya Katiba na Sheria amesema wamejitahidi ila wamezidiwa, huku team captain wa Mambo ya Kale akijigamba kuwa matayarisho yao ndiyo yaliyowapa kutinga nusu fainali.
Timu tunashindana, ila tumewazidi tu kiujanja, na ndio maana tumeibuka na ushindi. Sisi tunajipanga kwa mechi ijayo, na wao waacha wajipange, tutakuja kupambana uwanjani mpira dakika.
Lakini kwa hatua tuliofikia tunapaswa kujipongeza kwa sababu tumeona kwamba kadri ya kwamba hatukuwa na matayarisho mazuri, lakini kwa kweli tumefika robo finali.
Ripoti kutoka hapa kisiwani Pemba ni mwanamichezo wako Suleiman Rashid Omar wa ITV.